Ndugu wangu, wote hapa nyumbani tumeshtushwa sana na mabadiliko yako. Kiukweli mimi nimekuita hapa ili nikuweke sawa kiakili. Na hili jambo linakufanya mpaka unashuka kimasomo shuleni. Mimi kama dada yako, kiukweli sipendezi kabisa na hiyo hali yako. Sawa mdogo wangu, hebu jaribu kuwa kama zamani basi Apeche.
Hakuna anayejali kuhusu maumivu yangu. Kila mtu anafikiria kuhusu mabadiliko yangu, kufeli shule, kukataa kula kwa wakati. Hiko ndo mnachokifikiria tu. Lakini kuhusu baba yangu hamfikirii kabisa. Kama makosa ameyafanya mama na baba yangu. Je, mimi sistahili kumjua baba yangu? Nasikia alikuja mjomba na mama wakashirikiana kumfukuza. Wangemwacha basi mimi nimjue baba yangu anafananiaje na mimi.
Mimi najua kwamba unapitia kipindi kigumu sana katika maisha yako wakati huu. Lakini jaribu kuangalia wakati gani ulionao sasa hivi. Unakaribia kuingia kwenye mitihani. Hebu kwanza yaache haya mambo kwanza, ufocus katika kusoma. Na mimi kama dada yako ninakuhakikishia kabisa nitapambana mpaka unakutana na baba yako.
Kweli
Yeah.
unaniahidi?
This is my promise to you. Na nitapambana mpaka nahakikisha unakutana na babako. Sawa mdogo wangu?
Afadhali wewe upo upande wangu.
Kwa mganga kuna ngondo leo, kwa mganga kuna ngondo. Ama kweli nimeamini mkubwa ni mkubwa tu, ndo maana watu wanasema wakubwa wanafaidi. Umenionyesha ujuzi wa tofauti kidogo, umenipa vitu tofauti vya kiukubwa ukubwa. Wewe ni tofauti kabisa na Aisha.
Sikiliza Malukuba. Nimetoa mwili wangu kwa ajili ya jambo langu la ndoa tu na sikufanya starehe na wewe. Naomba usiletee mapenzi yako hapa. Sihitaji kabisa hizo sifa zako za kinafiki. Naomba unitengenezee dawa ya mvuto ili yule mwanaume akija anione mimi tu na simuone mtu mwingine. Bila hivyo Malukuba, hatutoelewana hata kidogo.
Bishola, sio kwa ufundi ule ulionionyesha mpaka umekuja hapa umeniamini, na ndo maana umelileta jambo lako hapa ili nilishughulikie barabara. Wewe mwenye miaka 39 nitakufanya uwe kigoli wa miaka 18, uwe na mvuto wa nurulaini wa kulaini, uwe mzuri beautiful, mwenye muonekano wa kipekee kabisa. Yeye atakuona kigoli mwali binti mdogo mdogo kwake. Nadhani umenielewa. Sina baya kwangu mimi, sijawahi kukosea. Ondoa shaka kwangu, ngoja nikuonyeshe kazi na unipe nafasi zaidi. Kuimila, kuimila, kumimila, kuche, kuche lele kuche. Jamani. Mganga leo mwepesi kama naruka tiktaka hivi. Hii ni ilizi. Ilizi hii Maalum kwako. Unachotakiwa ukishamaliza kuoga, ifunge kiunoni na usiifungue ilizi hii kiunoni mpaka pale utakapopata ndoa. Nadhani umenielewa. Naomba kamata.
Asubuhi asubuhi hata mswaki hujapiga, kutwa kiguna njia. Ka shangazi, ndio umeniwahi?
Sio tu kukuwahi, nishakutangulia kwa kila kitu, na kama mechi ndo kwanza kipindi cha kwanza 3-0, sijui iko kipindi cha pili itakuwaje.
Hivi shangazi, kweli mimi na wewe tunakaa kugombania mwanaume eh? Hebu jitazame kwanza jinsi ulivyo, mimi na wewe ukoje au tukoje? Alafu kwanza injini yako imeshuka kwa kuzalishwa. Hivi unajua hilo? Uzuri wenyewe mpaka ukafoji kwa mganga, tena kwa uchawi. Aibu sana. Alafu nikwambie tu kweli, hauniwezi kwa lolote lile, na wala si kwa uchawi. Malkuba nimemweka hapa, katulia.
Ulichompa wewe ndicho na mimi nilichompa. Yangu kaipenda, ameifurahia na kitaka tena nampatia. Akiikosa hata ililia.
Malkuba, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya wewe na shangazi yangu? Na kuuliza wewe, unataka kutuchezea kwa ajili ya uganga wako?
Usiwe na hasira kiasi hiko. Aisha, naomba ukae chini tuongee vizuri mama.
Naifahamu hali ya shangazi yangu, ana pesa kukupatia wewe. Nyodo alionitambia huko, dharau alizonionyeshea, na 100% umelala naye na umempatia dawa. Na kujua wewe mganga Malkuba una tamaa sana wewe.
Ni kweli Bishola alikuja. Alikuja nimfanyie dawa. Nasikia nyumbani kwenu kuna kibomba amekuja, anahitaji mke katika familia yenu. Bishola alikuwa na visenti kidogo, lakini vilikuwa havikizi gharama za mahitaji atakayopatiwa hapa kwangu. Ndipo nikaamua kumpa dawa ya mchongo ambapo hawezi kufanikiwa. Ondoa shaka, na wewe pia najua upo kwenye kinyang'anyiro hiko, na hakikisha wewe mwanamwali, binti wa Kiafrika, sinyorita Afrika Mashariki, mrembo unaitikisa bambataa, Nitakufanyia barabara dawa na yule mwanaume utamteka, utamuweka katika himaya yako na hatimaye atakuoa wewe. Naomba kaa chini,
Kama utakuwa umefanya hivyo, basi itakuwa vizuri sana. Lakini nahitaji unifanyie dawa kweli kweli. Huyu mwanaume ni ana pesa hatari. Nataka unifanyie dawa nipendwe mimi kama mimi. Bahati hiyo ya kwangu mtaalamu. Huyu mwanaume atakwenda kunibadilishia maisha yangu ya baadaye, na nitahakikisha nitarudi mara pili kuja kuchukua dawa ya limbwata.
nitakufanyia dawa tena barabara. Nilikuwa nakusubiri wewe nikupe dawa ya ukweli, na mimi kutembea na Bishola Sijatembea naye. Nitakupa dawa lakini kwa sharti lile lile.
Sawa, haina shida. Kikubwa mimi jambo langu lifanikiwe.
Kuna mgeni nataka kumleta humu ndani. Na tutaishi naye kipindi cha maisha yetu yote. Hivyo basi, naomba ushirikiano naye kwa kila jambo. Sitopenda ugomvi wala kumletea utemi wa aina yoyote, maana nazijua tabia zako.
Ni mgeni gani ambaye tutaishi naye humu ndani maisha yetu yote? Ni house girl. Alafu mbona unaniandaa sana? Kuna nini kwani?
Hapana, si house girl. Hivi karibuni natarajia kuoa mke wa pili, hivyo nitamleta humu ndani, tutaishi naye kipindi cha maisha yetu yote. Naomba ushirikiano wako.
Hapana mume wangu, unataka kuongeza mke wa pili? Alafu bado naomba ushirikiano wangu. Ni ushirikiano gani unaotaka kutoka kwangu? Hapo ni sawa umetangaza vita, alafu unahitaji mimi niwe mnyonge? Hivi kuna kipi ambacho nakosa humu ndani? Najitahidi kama mke na kujali na kuthamini na kutumikia mme wangu, lakini bado nataka kuleta mwanamke mwingine humu ndani. Kwa nini hii amani uliokuwa nayo unataka kuipoteza kirahisi hivi? Kuna kipi unachokosa kutoka kwangu?
Hivi hilo ni swali la kuniuliza mimi kweli? Eti kuna kipi nachokosa kwako?
Kwa hiyo
Toka nimekuoa tuna miaka 8, ushawahi kunipatia mtoto?
ila ndo umeona kuongeza mke wa pili ndo suluhisho? Ndo suluhisho na kuuliza kuongeza mke wa pili, ila kwako unahisi ni sawa?
Hivi huoni jitihada nilizozifanya? Tumezunguka mahospitalini, tumeenda hadi kwa waganga wa kienyeji, nimemaliza pesa zangu ili kutibu tatizo lako, lakini hakuna kitu. Hilo ulioni? Eh? Hivi hata leo mimi nikifa, nani atakayelisi mali zangu? Nahitaji mtoto ili aje kuwa mlisi wangu wa mali zangu hizi unavyoziona. Si tumeelewana? Tena hilo likukae akilini na lokuambia na likuingie kisawasawa. Naoa mke wa pili, utake usitake, naoa mke wa pili. Pumbavu. Wewe unipangia mimi? Ala, sete ujinga wako mimi hapa. Ungetaka hivyo ungenizalia mtoto. Haya yote asingetokea haya. Wewe nenda zako kule. Sete mambo ya kijinga jinga hapa.
Bwana KP, nimeona bora wapite mmoja mmoja hapa, halafu mwenyewe kwa wakati wako utaangalia yupi uliopendezwa naye, kuliko tungewaweka pamoja halafu ukawachagua, basi wangejisikia vibaya. Si ulikuwa unasemaje katika hilo?
Wazo zuri. Tena zuri sana.
Basi nashukuru kwa hilo.
Na iwe hivyo.
Umo ndani yule aliyokuwa tayari, hebu apite nje hapa.
Ni binti mrembo, lakini sio mzuri. Amejipodoa sana. Afu pia sio type yangu. Naomba kama kuna mwingine aje.
Lakini samani, naomba niende nikajirekebishe nirudi kwa mara mwisho.
Binti, hatuko kwenye maonyesho hapa. Tafadhali naomba uondoke.
Hebu nenda Aisha, nenda.
Baba, lakini.
Aisha, unatupuliza muda, nenda.
Mzee, nini ile?
Bishola, nini hiyo? Sio ilizi hiyo?
Msameni, bahati mbaya tu. Ajali kazini.
Mzee, mi naona huyu mimi hanifai kabisa. Tafadhali kama kuna mwingine namuomba aje. Tafadhali.
Samahani sana. Hebu nenda kule. Ndio KP.
Mzee. Huyu ndo ananifahamu.
Asante Mungu.
Kama ni mtoto, hichi chuma.